Haujakosea kabisa kwamba hiki ndicho kituo ambacho nakienzi na kukisharifu zaidi.
Karibu sana, tuandamane hadi tamati. Anayepeperusha matangazo yako kwa lugha ya ishara leo hii ni Ann Wangechi.
Na mgomo wa madaktari katika kaunti ya Kiambu umeingia siku ya 107 ikilemaza huduma za afya na kuwaacha wagonjwa wakitafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi.
Chama cha madaktari na wataalamu wa meno pamoja na kundi la kijamii la Bunge Mashinani tawi la Kiambaa sasa wanalaumu uongozi wa kaunti hiyo kwa kupuuza mzozo huo na kukosa kushauriana na madaktari hao.
Bunge Mashinani ambalo ni kundi la kijamii mnamo Jumatano liliwasilisha ombi la kuitaka serikali ya kitaifa iingilie kati mgomo wa madaktari wa kaunti ya Kiambu ambao umeingia siku ya 107.
We are going to present this petition to the national government executive, of course, which is headed by the president.
Hii petition ni kitu yenye iko kwenye the law in Kenya. That si lazima tushinde tukienda maandamano. Tuna collect two signatures na tunaambia Mr. President, there is a medical crisis in Kiambu County.
Kundi hilo limeungana na chama cha madaktari na wataalamu wa meno katika kutaka kushauriana na uongozi wa kaunti hiyo.
We are still in a stalemate. The governor has refused to meet the doctors, address the issues of the doctors, and for the last 4 months we've had hospitals in Kiambu operating with a skeleton staff, so many services not being offered.
Miongoni mwa malalamishi ya madaktari hao ni kucheleweshwa kwa mishahara yao, mazingira duni ya kikazi na kile wanachotaja kuwa kukataa kwa serikali ya kaunti hiyo kusuluhisha mzozo huo. Mgomo huo umelemaza huduma katika hospitali za umma na kuwalazimu wagonjwa kutafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi.
Are the unfortunate circumstances that make us ask the county government to engage, and so that we can complete the strike and the people of Kiambu can continue to receive the health care that is their constitutional right.
Doreen Arange, Darubini.